Kuna vita kubwa ya ubingwa msimu huu, Yanga ikiwa imepania kuzima ufalme wa Simba na katika kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa na morali ya mastaa wao inaendelea kuwa juu, mabosi wameamua kugawa mamilioni ya fedha. Yanga iliyokuwa uwanjani jana usiku kucheza mechi ya kirafiki na mafunzo kwenye uwanja Azam Complex kupitia matajiri wao GSM, wameipiga bao Simba kwa kutumia fedha ndefu katika kutoa posho kwa wachezaji wao kupitia mechi zao. Katika mechi 18 ilizocheza Yanga hadi sasa, mastaa wa timu hiyo amevuta mzigo wa maana kwa mgao uliogusa duru la kwanza iliyojumuisha mechi 12 ilizoshinda na nyingine tatu za duru la pili. Mechi tatu tu ambazo mastaa hao wa Jangwani hawakuvuna fedha baada ya kulazimishwa sare na Simba, Namungo na Mbeya City. Habari za ndani kutoka Yanga ni kwamba kila mechi moja mabosi wa Yanga huwapa wachezaji kiasi cha shilingi milioni 15, na kwa mechi 12 za duru la kwanza walikomba jumla ya shilingi milioni 180, japo mechi za kimkakati dhidi ya Azam, Coastal Union, KMC na Mtibwa Sugar wachezaji walipewa shilingi milioni 30 kwa kila mchezo. Katika duru la pili ambalo Yanga imecheza mechi tatu dhidi ya Kagera Sugar, Geita Gold na KMC, ambapo mzigo uliongezwa kutoka shilingi milioni 15 na kuwa shilingi milioni 20, huku ule wa KMC ukipanda hadi shilingi milioni 30. Jumla ya fedha zote ukizichanganya hesabu katika mechi 15 iliyoshinda Yanga kati ya 18 ilizocheza hadi sasa zinaonyesha kuwa mastaa wa Yanga wamelamba zaidi ya shilingi milioni 300. Yanga ikiwa hivyo watetezi wa ligi Simba yenyewe nao imekuwa na utamaduni wa kugawa mkwanja kwa mastaa wao kila mechi moja wanayoshinda ambayo ni shilingi milioni 20, na katika duru la kwanza ilicheza mechi 15 na kushinda 9, ikiwa na maana wachezaji walivuta shilingi milioni 180. Katika duru la pili Simba imecheza mechi mbili tu dhidi ya Biashara United na Dodoma Jiji na mastaa wake kuvuna shilingi milioni 40 ambazo zikijumlishwa na zile za duru la kwanza, maana yake wamekomba shilingi milioni 220 hadi sasa, huku ikiwa na kiporo kimoja na Polisi Tanzania, ambapo kama itashinda itawafanya mifuko yao itune na kufikisha shilingi milioni 240 wakifukuzia Yanga kwa mbali. Imekuwa ni desturi katika mechi ya Kariakoo Derby kiwango cha bonansi na posho kuwa juu kulinganisha na mechi nyingine, hivyo kama kina Fiston Mayele na wenzake watafanya kweli kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, basi huenda wakabeba mzigo wa maana. Katika mechi hiyo ya Ngao, mastaa wa Yanga walipewa zaidi ya shilingi milioni 300, kitu ambacho kwenye pambano lijalo la Aprili 30 mambo yanaweza kuongezeka, kwani ndiyo mechi inayoshikilia hatima ya ubingwa wa timu hiyo msimu huo. Kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa aliwahi kukaririwa na kusema kwamba nanukuu, siwezi kusema ni kiasi gani, lakini wachezaji huwa wanapata bonansi kwenye kila mchezo ambao wanashinda kwa ajili ya kuwapa morali.